Punguza baraka katika riziki zetu. Kutokuunga udugu, kuukata udugu, watu hawaungi udugu, kila mmoja ametosheka kivyake vyake, dunia imetushika. Ndugu wanaonekana kuungaunga udugu ni kutia ufukara kwa jamii, wanaona hivyo. Bwana sihangaike naye bwana. Mtu hana nafasi ya kumjali mjomba wake, hana nafasi ya kumjali mamake mdogo, shangazi yake, nani, babake mkubwa, babake mdogo, baba mkubwa hamjali mtoto wa kaka yake, hata akiwa amefiwa na kaka yake. Udugu umekatwa katwa. Unapokatwa udugu, Mungu anaondoa baraka kwenye utafutaji wa riziki, kwa sababu umekata udugu uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye arshi. Ukasema man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah, mwenye kuniunga mimi udugu Allah atamuunga, na mwenye kunikata Allah atamkata. Riziki zinakosa baraka. Ibada hii ya utafutaji haina baraka kwa sababu hii. Hilo nalo tuliangalie vizuri sana. Jingine na tunaposema kuunga huu udugu, watu wanafikiria kuwaunga kipesa pesa tu. Ndugu hawaungwi kwa pesa tu kila wakati. Hata maneno mazuri ni kumuunga ndugu yako, unaweza ukamuunga, ukakutana naye kwa bashasha tu, ukacheka naye vizuri, ukamtembelea baada ya kuwa hamuonani kwa muda mrefu, ukamjua ni mgonjwa au ni mzima, na kweli kipato chake kinapokuwa kimeharibika na wewe una uwezo, ukamsaidia, ukaungana kwenye furaha na yeye. Mambo hayo yanapotea sasa hivi. Riziki zetu zinakuwa zina tabu tabu, hazina baraka kwa kuvunja msingi mkubwa huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Na kingine nisitue, niwakumbushe ndugu zangu, hakuna dhambi ambayo inaletewa adhabu haraka duniani kama dhambi ya kukata udugu. Nakumbusha tena, nasema hivi, hakuna dhambi ambayo haicheleweshwi adhabu yake, inaanzwa hapa hapa duniani kabla ya akhera, kama dhambi ya mtu kukata udugu, na inasababisha laana. Mungu anawalani watu wanaokata udugu. Dhambi hii inaleta laana na inasababisha mtu aadhibiwe haraka duniani kabla ya akhera. Sasa hebu tupime katika jamii yetu, tunaishiishi vipi na ndugu zetu? Tuna muunganiko kiasi gani au tumekatana kiasi gani? Baraka zitapatikana wapi? Ibada hii ya utafutaji wa riziki imekuwa ngumu mpaka haionekani ni ibada. Tuna mambo mambo, kasoro hizi tuziweke vizuri. Kwa kumalizia,